Tukirejea humu nchini, wahadhiri na wafanyikazi katika vyuo vikuu vya umma kote nchini sasa wananuia kususia kazi katika muda wa siku 7 zijazo ili kushinikiza uainishaji wa mishahara na marupurupu yao. Ilani hiyo wameitoa mapema hii leo wakiitaka serikali kuafikiana na makubaliano ambao waliekana nao. Shadrack Mitti na taarifa hiyo.
Solidarity forever.
Wanachama wa miungano mikuu miwili ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma pamoja na mabewa ya vyuo vyao kote nchini kwa pamoja wametoa ilani ya mgomo iwapo kwa muda wa siku 7 zijazo uongozi wa vyuo vikuu vya umma hautakuwa umeandaa kikao cha kujadili mapendekezo ya uainishaji wa mishahara yao.
All employees of public universities who are members of UASU and KUSU will withdraw their labor from Tuesday 19th, Thursday 19th, 2017 until the 2013-2017 CBA is negotiated and signed.
Viongozi wa miungano ya UASU na KUSU iliyo na wanachama takribani 20,000 katika vyuo 33 vya umma kote nchini pamoja na mabewa yake wanasema ni lazima mapendekezo ya uainishaji wa malipo yao yaliyo kwenye majadiliano na makubaliano ya pamoja, yani CBA, yaangaziwe kikamilifu na kwa uwazi.
Mkataba ambao tunasema unaisha tarehe Juni 30 mwaka huu unaisha tukiwa hatujajadiliana na tukatengeneza mkataba wetu mwingine mpya. Ndio sababu leo tumesema tumechoka.
Makatibu wakuu Dr. Constantine Wasongo wa UASU na Dr. Charles Mukhwaya wa KUSU kwenye taarifa ya pamoja kwa wanahabari walielezea ghadhabu zao kwamba kwa zaidi ya miaka 6 wafanyikazi wa vyuo vikuu hawajawahi kupewa nyongeza ya mishahara.
Hatuwezi tukaendelea kuwa tunaona wenzetu wengine katika idara za umma wanapewa na sisi tunaendelea kumeza mate.
The government has failed to factor the 2013-2017 CBA in its budget for the last 6 financial years.
Mfanyikazi wa ngazi ya chini zaidi katika vyuo vikuu vya umma anapokea mshahara wa shilingi 15,000, ili hali yule wa juu zaidi ambaye ni mhadhiri anapokea shilingi 120,000.
Wanachama wetu, simameni kidete, jitayarisheni, firimbi itakapolia tokeni, simameni, itisheni haki zenu. Mwaka huu lazima wapate.
Wafanyikazi hao wanadai kuwepo kwa kiwango fulani cha madharau, kwani licha ya kuyatoa mapendekezo yao kwa Baraza Kuu la Usimamizi wa Vyuo Vikuu vya Umma miaka 6 iliyopita, hapaja kuwekwa juhudi zozote za kuyashughulikia matakwa yao. Na iwapo hatua za dharura hazitachukuliwa, ni wazi kwamba masomo ya wanafunzi wasiopungua 600,000 katika vyuo vikuu vya umma yamo mashakani. Shadrack Mitti, KTN Leo.